Sahau kunavyoweza kumfanya mtu ashindwe kutembea kwenye ushindi 2026. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 8:11, sura ya 8 mstari wa 11. Biblia inasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Bwana Yesu apewe sana. Kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema be aware that you forget not the Lord that your God. Be aware. Bwana Yesu apewe sana. Jihadhari, kuwa makini. Kama Biblia imeandika kwamba kuwa makini usije ukamsahau Bwana Mungu wako, maana yake kuna uwezekano wa kumsahau. Bwana Yesu apewe sana. Kama mwanadamu anaweza kumsahau Bwana Mungu wake, that means mwanadamu huyo huyo anaweza kulisahau neno alilopewa na Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Anaweza kusahau unabii uliotolewa in 2026. Kwa sababu Biblia inasema jihadhari, be aware that you may not forget. Kwamba kuna wakati wanadamu wanasahau. Biblia isinge tahadharisha kama hakuna kusahau. Biblia inatutahadharisha kwa sababu anajua wanadamu wana kawaida ya kusahau. Anasema kuwa makini usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Kwa 2026 tunalo neno ambalo tunatembea nalo. Uko unabii ambao Mungu ametupatia juu ya 2026. Bwana Yesu apewe sana. Ni kama vile nije nikutolea unabii kwamba I see in July you are going to get married. Utaanza kushangilia, unaanza kusema mwezi wa saba, mwezi wa saba. Bwana Yesu apewe sana. Sasa tulipopewa hili neno ni unabii. Na unapopewa neno kuna namna lazima uishi lile neno liweze kutimia kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sana. Ndio maana kuna watu wengi walitolewa unabii, tunaona walitabiriwa mambo makubwa, lakini still tunaona wako vile vile. Sio kwa sababu Mungu hakusema kwa usahihi, ni kwa sababu wao hawakuzijua kanuni za kufanya ule ujumbe, ule unabii uliotolewa kwa ajili ya maisha yao kutimia. Lakini sisi ile siku ashukuriwe Roho Mtakatifu aliyetufundisha namna ya kufanya unabii utembee, ufanikiwe. Bwana Yesu apewe sana. Neno la Mungu litimie kwenye maisha yetu ambalo ameliachia ni 2026. Lakini kuna kitu cha ziada ambacho amekuja kutufundisha leo kwamba kusahau kunaweza kukamfanya mwanadamu asitembee kwenye ushindi 2026. Na mwanadamu ana kawaida ya kusahau. Ndio maana anasema be aware, chukua tahadhari, kuwa makini, usije ukasahau kwamba huu ni mwaka wa kutembea kwenye ushindi. Bwana Yesu apewe sana. Don't forget this is the year of walking in victory. Bwana Yesu apewe sana. Kwa leo Roho Mtakatifu amekuja kutukumbusha kwamba tusifanye nini? Tusifanye nini? Yaani kuanzia hii Januari mpaka Disemba, neno litakalokuwa linatembea ndani yako unalolikumbuka kwamba I'm walking in victory. Bwana Yesu apewe sana. Watu wengi wana kawaida ya kusahau sana sana, na ndicho kinawafanya watu wengi wana struggle. Sio kwa sababu hawakupewa neno, sio kwa sababu hawakupokea kile ambacho Roho Mtakatifu alikiachilia. Walipokea wakasahau. Na Biblia inasema kwamba iko dhahiri kabisa kwamba lile neno lilipopandwa, akaja mwivi akaliondoa. Kwa kawaida adui huwa anatekeleza, anatafuta namna ya kukuondolea neno ambalo anajua kwamba ukilikamata, ukiliweka ndani yako, ukiwa nalo, usipolisahau litakusaidia kesho yako. Kwa adui huwa ana kawaida ya kuja kulichukua lile neno na kukusahaulisha. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Nachukulia mfano kwamba mimi labda umekutana na mtu una changamoto labda ya kiasi fulani, nichukulie hii ni January.
Kila mzazi anatamani kulipia mtoto wake ada. Labda unahitaji shilingi kiasi cha milioni 1.5 mlipie mtoto wako ada, labda ya mahitaji mengine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alafu you meet one of boss, afu akakwambia ninaomba siku ya Jumatatu uje ofisini uchukue hicho kiwango. Bwana Yesu apewe sifa sana. Then ghafla hiyo Jumatatu nafika ushasahau. Hukumbuki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hukumbuki kama umeahidiwa, hukumbuki kama uliambiwa uende kufanya kitu. Maana yake wewe utaendelea kuanza kuhangaika kutafuta msaada wakati kuna kitu tayari kishatolewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utaanza labda kuanza kutafuta mtu mwingine. Yaani naongelea katika ukawaida, usiseme haiwezekani nisahau mambo ya hela. Nataka kutolea tu mfano uelewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Najua unaweza usisahau mambo ya hela lakini ukamsahau Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtu akisahau anaweza akaenda kwa jirani kaka akasema naomba unisaidie. Yaani mimi jamani mambo ni mabaya, vitu ni vibaya, sijui mtoto wangu nitamlipia ada. Lakini kumbe kuna sehemu ambapo alitakiwa kwenda kwa wakati. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna ahadi aliyopewa lakini alisahau. Kwa kuhangaika kwake sio kwa sababu hakupata majibu ya kile anachokitamani, ni kwa sababu amesahau. Kwa watu wengine hata 2025 tuliyoimaliza ni kwa sababu walisahau kwamba ulikuwa ni mwaka wa kung'ara. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunakumbuka nani neno la mwaka lilikuwa ni mwaka wa kung'aa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na wale ambao tulijua kutembea na hili neno tuliona ni mwaka wa kung'aa, wakati wengine wakiona giza, kwetu kulikuwa na nuru. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake in 2026 usisahau hili neno, mwana wa Mungu. Hebu mgeukie jirani yako mwambie usisahau. Kama uko karibu na kichwa cha familia msisitize kabisa, mwambie usisahau. Usisahau baba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Yapo mambo ambayo yanaweza kumfanya mtu asahau neno alilopewa. Yapo mambo yanaweza kumfanya mtu asahau unabii aliopewa. Chukulia mfano, I met one of my friend akaniambia kwamba alipewa unabii yuko katika nchi fulani, akapewa unabii baada ya kumaliza mwaka Mungu anamtoa kwenye ile nchi kumpeleka nchi nyingine. Halafu ilipofika mwezi fulani huo muda ambao Mungu amemwambia kwamba anatakiwa kumove kwenda nchi nyingine. Sasa mimi nikawa namshangaa, anakuja na maombi kwamba Mungu niombee, apostle niombee, nataka kupata kazi nyingine. Sasa moyoni mwangu nikawaza, mbona tayari ana neno? Alafu anavyoact ni kama Mungu hakumpa hii ahadi ya kumove kwenda nchi nyingine. Kwa nini huu mwezi umefika, amemaliza huu mwaka Mungu aliyomwahidi kwamba nimekufungulia huu mlango, kuna mlango mkubwa na kufungulia nchi nyingine. Alafu amesahau, ameanza kuapply kazi ile ile nchi, amesahau. Watu wengi mnao unabii mkubwa, mnao mambo Mungu makubwa aliyosema juu ya maisha yenu, lakini mmesahau. Yaani unakuta kwamba mtu anahangaika na Mungu alimwambia mwaka huu unaenda kufanikiwa katika viwango vikubwa. Huo mwaka anaanza, yani mimi jamani, unaanza kuona anaishi kama mtu mwenye mahangaiko, wakati kuna ahadi ambayo alipewa unaenda kufanikiwa. Maana yake huyu mtu mindset yake inatakiwa ibadilike, ajue huu ni mwaka wangu wa kufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Hakuna kitu kizuri kujua nini unachotakiwa kufanya kwa wakati sahihi. Ukisahau utafanya chochote. Ukisahau utatamka chochote. Ukisahau utawaza vyovyote. This year I told you, you are not supposed to cry. Ukisahau tutakuta umo unalia. Apostle, mimi mambo ni magumu na kufa. Ukisahau utaanza kulizwa na changamoto ndogo ndogo. Ukisahau utaanza kubabaika. Ukisahau utaanza kuikiri mambo ni mabaya. Ukisahau utaanza kukiri biashara ni ngumu. Ukisahau utaanza kutuambia haiwezekani, wakati neno la Mungu tuambia the year of walking in victory, mwaka wa kutembea kwenye ushindi. Ukisahau utaanza kusema mambo ni magumu, mambo sijui yakoje, biashara isee ni ngumu, hali ni ngumu. Ukisahau lugha yako itabadilika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lugha yako itabadilishwa na nini? Kwa sababu umesahau neno ulilopewa kwamba wewe unatakiwa kutembea kwa nini? Kwenye ushindi.
Sio mwaka wa kusahau hili neno. Ukisahau tutashangaa. Sisi lugha yetu ni ya mbinguni, lugha yako ni ya duniani, lugha yako ni ya ulimwengu. Na Biblia inasema sisi hatuishi kama ulimwengu unavyoishi. Kwenye ulimwengu wa roho sisi tumeketishwa na Kristo. Kama mnakumbuka hilo somo, Kristo anaishi ndani yetu. Kama anaishi ndani yetu, maana yake lugha yetu na yeye akatufanya kuwa kitu kimoja kupitia msalaba. Sio kuwa kitu kimoja, lugha moja. The Bible says we have the mindset of Christ. Maana yake tumeibeba mindset ya Kristo. Mtu aliyebeba mindset ya Kristo lazima atamke kama Kristo. Bwana Yesu apewe sana. Sasa mtu akishasahau atahisi yeye ni sawa na wale waliozaliwa kwenye familia yake, ni sawa na ukoo wake, ni sawa na ndugu zake, ni sawa na mama yake, ni sawa na wafanyabiashara wenzake. Kwa wafanyabiashara wakisema hali ni ngumu, na yeye kwa sababu alishasahau kwamba yeye hatatembea kwenye ugumu, anatembea kwenye ushindi, ataungana nao na kuanza kusema I say hali ni ngumu, yani biashara sasa hivi ni ngumu, hela ni ngumu kwa kila mtu. Don't speak that language. It's not your language. Bwana Yesu apewe sana. Usiongee hiyo lugha. Hiyo sio lugha yako. Hiyo ni lugha ambayo ya watu ambao hawajui kwamba this is the year of walking victory. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Na nikwambia lugha ya mbingu hatuitamki kwa sababu mambo tunaona yanaenda vizuri. Biblia inasema mwenye kiwango anaishi kwa imani. Tunaenenda kwa imani, sio kwa kufanya nini? Kwa kuona. Mazingira yanaweza kuwa yanakataa, lakini sisi ahadi yetu ni nini? Tunaling'ang'ania neno la Mungu na kweli ndiyo itakayotuweka huru. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati wana wa Israeli wanaenda kupigana na Wafilisti, Wafilisti walijua mbinu, adui alijua mbinu, wakamtanguliza Goliati. Alikuwa anatisha, alikuwa anaonekana na miraba, yani ni mtu ambaye hata Biblia ukimuelezea, yani ukisoma deep unaogopa huyu mtu ni wa aina namna gani. Wao wakamtanguliza. Wana wa Israeli walikuwa wanayo ahadi. Kumbuka ni uzao wa Ibrahim, na uzao wa Ibrahim kuna agano limefanyika kati ya Ibrahim na Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Lakini wao Biblia inatuambia kwamba alikuwa akiwatishia, anawatukana, wanaondoka, wanakimbia, wanalia. Just imagine. Lakini alipokuja mtu mmoja aliyejua agano lililofanyika kwenye uzao wa baba yake, anakuja na anaambia, hata kama ninakuona unatisha, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Unajua Daudi alimchukuliaje Goliati? Alimuona kama ndege. Tatizo linalokuja, unapenda kuchukulia changamoto katika ukubwa, unazikuza, unazipa masikio na miguu, yani nakufa hapa stoboi. Yani ukija kumsikiliza, hata Mungu akikutazama aliyoko ndani yako anajiuliza. Maana yake unaukuza changamoto alafu unamshusha Mungu wako, badala ya kumkuza Mungu wako kama Daudi na kuishusha changamoto. Yani kama Daudi alivyomtengeneza Goliath, akamtengeneza kama ndege, kwa sababu kama asingekuwa kama ndege asingemwendea na manati. Alimtazama kwenye ulimwengu wa roho akamshusha, akamwona kama ndege, afa akabeba jiwe akasema, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, yule ambaye unatukana jeshi lake. Anapoinua ile jiwe, yule ndege anaanguka mbele yake, ambaye watu walikuwa anawatisha. Changamoto yoyote inakuja in this 2026, haijalishi ina ukubwa gani, isibadilishe lugha yako. Lugha yako itabadilika ukiona changamoto kama umesahau. Bwana Yesu apewe sifa sana. Don't forget. Anasema be aware. Awareness in this world ni funguo. Yaani unajua kuna ile hali, let me take an example. Unajua kuna wakati ambapo mtu, maana yake kuna wakati wa kusahau upo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaweza ukakuta, unaweza ukashangaa apostle ni mtu ambaye kama unaishi karibu na mimi, I don't speak kushindwa kwa maisha yangu. Siruhusu. Lakini kuna wakati unaweza ukajisahau, unashangaa, haya mambo bwana. Alafu Roho Mtakatifu anakukumbusha. Unaanza, nafuta, nafuta. Maana yake hiyo ni awareness. Hata shetani atakapojaribu kuibadilisha lugha, unakuwa unapata awareness haraka ya kukumbuka. Ya kukumbuka kwamba hii sio lugha yangu. Kuna kitu adui anataka kunichanganya.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Haya sio mawazo yangu. Kuna kitu adui anataka kwenye maisha yangu. Mawazo yangu na Kristo yanatakiwa kuwa kitu kimoja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo la kwanza linalofanya watu wasahau ni dhoruba. Naomba nisome katika kitabu cha Luka. Luka 8:22. Neno Mungu nasema, ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani ya ziwa, juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Kianzia mstari 22 anaambia, na tuvuke twende ng'ambo. Hakuambia tujaribu kwenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lile neno it was insurance kwamba tunaenda ng'ambo. Ndio maana yeye anapofika anakuwa na utulivu, analala. Lakini wenzao inawezekana waliona hali ya hewa hawezi kulala. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unajua ukiwa unasafiri unasikia basi ninaenda hivi. Wengine hawezi kulala, yani anashikilia moyo anasema ah Mungu. Au ndio unaenda Zanzibar inapigwa lile boti inapigwa inapigwa ulali. Lakini Yesu alikuwa ana uhakika kwamba tunavuka kwenda ng'ambo ya pili. Kwa dhoruba inapotokea yeye anakuwa amerelax. Lakini wanafunzi kinachotokea kwao, wamesahau lile neno kwamba ameambiwa na tuvuke twende ng'ambo. Wanaanza kulia, wanaanza kuhangaika, wanamwamsha mwalimu. Lakini unaona alivyoamka anafanya, anaukemea ule upepo, kwamba anakumbuka kwamba tayari natakiwa kwenda ng'ambo. Hiki kilichotokea hakitaki kuzuia. Hakitaki kuzuia neno ambalo nilitamka. Maana yake this year you need to remember kwamba changamoto yoyote inayotokea haitaki kuzuia wewe kutembea kwenye ushindi. Hautaki kusimama kulia, hautaki kuanza kupapalika na angamia, mambo yameharibika, everything. Hata kukuza changamoto. Changamoto ukiiona ione ni ndogo, alafu muone Mungu wako ni mkubwa kuliko hiyo changamoto. Alafu simama kama Kristo alivyofanya, alikemea. You have authority inside you kwa sababu umembeba Kristo. Simama, tamka. Neno lako ni amri. You are a king. Bwana Yesu apewe sifa sana. You are a king. Tamka juu ya hiyo dhoruba. Yesu anaongea na upepo. Kama ana uwezo wa kuongea na upepo, na Biblia inasema kwamba ninaondoka, yale niliyoyafanya watakaoniamini watafanya zaidi ya yale niliyoyafanya. Maana yake more, you can do anything. Unaweza kuongea na bosi wako hapo ofisini, unaweza kuongea hata na mazingira, unaweza kuongea na product zako, unaweza kuongea na anything ukijua nafasi Mungu aliyoweka ndani yako. Lakini hivi vyote havitatokea kama utasahau. Utaanza kulia, utaanza kuhangaika. Unaweza kuongea na chochote. Yesu aliweza kuwa anaongea hadi na miti, anaiamuru inasikia. Na amesema anaondoka, ameondoka. Atakaye muamini atafanya mambo makubwa kuliko hata yeye aliyoyafanya. You can speak anything and it can happen. Kwa hakuna haja ya kulia unapoona dhoruba in 2026. Kwa nini? Kwa sababu unakumbuka kwamba ninatakiwa kutembea kwenye ushindi. Tayari ninalo neno. Kama ninalo neno, hivi vitu vinavyotokea ni vizuizi tu. Adui anajaribu kuzuia nisitembee kwenye ushindi. Unaongea unasema, wewe roho ya kushindwa hauna nafasi, toka. Mimi ninatembea kwenye ushindi. Sio kulia. Sio kulia. Sio kulala ndani. Sio kumziria Mungu. Unafikiri kwamba kutia huruma kulala ndani kutakusaidia maisha yabadilike? No, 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 no. Mungu anataka watu majasiri kama Daudi ambao wanaiendea changamoto, wanaiona mbele yao au wanaendea, alafu wanamwona Mungu akithibitika, alafu wanamwona Mungu akifanya mambo makubwa. Hataki watu dhaifu.
Hataki watu wanaoonyesha unyonge. Mungu wetu sio mnyonge. Kristo uliyembeba sio Kristo wa kawaida, sio mtu wa kawaida, sio kitu cha kawaida. Anasema mimi ni jemedali wa vita, shujaa wa vita, shujaa ni jemedali, simba wa kabila la Yuda. Umembeba simba wa kabila la Yuda, afu unamwogopa huyo sisimizi, unaiogopa hiyo changamoto, unaogopa hayo majaribu. Hautaki kuogopa changamoto yoyote in 2026. Kumbuka umepewa ahadi ya kutembea kwenye ushindi. Maana yake wao unatakiwa kujua, hata kama atainuka mtu kama Goliathi mbele yangu, nitashika lile jiwe, nitalishika lile neno, nitatamka, nitaendelea na safari. This year sitalala, sitalia, sitalia kwa sababu ya changamoto. This year sitanyamaza kuendelea mbele. Sitaacha kuuza kwa sababu wengine hawauzi. Mimi nimepewa neno, mimi ni mwingine. Familia niliyopo ni familia nyingine, ni familia ya Kristo. Tumefanyika kuwa kitu kimoja, na Biblia inasema akatufanya kuwa wanae. Are you a child of God? Do you understand that? Kama unaelewa hivyo, sitaki kuona ukilia mwaka huu. Mwambie jirani yako, sitaki kukuona ukilia mwaka huu. Ni mwaka wa kutembea kwenye ushindi. Mtu ambaye anatembea kwenye ushindi anawezaje kulia? Every day is victory. Is victory. Na inawezekana mwaka mzima ukaona ukitembea kwenye ushindi. Changamoto zipo, lakini hazizuili neno. Mungu hazuiliwi. Neno lake halizuiliwi. Wewe tu uache kumuona Mungu, anze kuona changamoto. Daudi anasema nalimuona Bwana akiwa upande wangu siku zote. Sio changamoto, sio majaribu. Majaribu yanapokuja yatazame, halafu muangalie Mungu. Tazama mambo makubwa aliyofanya, halafu angalia ukubwa wake, halafu yacheke, yapunguzie ukubwa. Yapunguzie ukubwa. Hakuna namna wanawaambia, jifunze kumtathmini baba yako Mungu kama baba yako, kama mzazi wako. Hakuna namna mzazi anaona kwamba una uhitaji na iko ndani ya uwezo wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na iko ndani ya uwezo wake. Wapo ambao nikiwauliza hapa, mkiwapigia wazazi wenu na kuna kitu ambacho anaweza kukifanya na kiko ndani ya uwezo wako, hata nyamaza. Kuna wazazi wako tayari hadi kuuza vitu vyao ili wakusaidie wewe. Kwani kama mzazi wa dunia hii ambaye anaweza kusahau, ana uwezo wa kufanya hivyo, si zaidi kwa baba yako aliye mbinguni? Akiruhusu jambo lije mbele yako, anao mlango wa kutokea. Usije ukarudi nyuma, usije ukasahau. Mimi nataka kuambia this year, hata ukifukuzwa kazi, never cry. Usilie. Why? Tambua mawazo anayokuwazia Mungu ni mawazo ya amani. Kwamba Mungu anajua kama ameruhusu, there is something. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna wakati Mungu anaruhusu vitu viondoke ili akupeleke level nyingine. Anaweza akaruhusu uondolewe kwenye kazi. Mungu ukogo hivi ili akuinulie kazi nzuri zaidi. Anaweza kuruhusu huyo boyfriend aliyokuambia mko kwenye mahusiano miaka 5 sasa aondoke. Unaanza kusilia kwa sababu ya mwanadamu. Binti, hebu mgeukie binti mwingine, maana ninyi ndo mna tabia ya hivyo. Usilie kwa sababu ya mwanaume this year. Never cry. Mungu anaondoa wasiofaa, ataleta wanaofaa. Mungu bado kontena lake halijaishiwa wewe. Acha kusema sitapata kama huyu, utapata zaidi, yani mwenye vigezo vikubwa vizuri zaidi ya huyu. Mambo ya kujifungia ndani kwa sababu umeachwa sitegemei kuyapata kwako this year. Mambo ya kulia tena, ukiachwa njoo na sadaka, mwambie Bwana ninakushukuru. Toa sadaka ya shukrani. Mwambie asante Bwana kwa sababu mwaka huu ninatembea kwenye ushindi. Kuna mtu mzuri unamleta. Acha kuwa na post, yani negative mind kwamba kila kitu ni kibaya. Kuna mengine ni mema. Bwana anakuwazia mawazo mema. Hallelujah. Hautalia this year. Kumbuka wewe unatembea kwenye ushindi. Dhoruba inapokuja, kumbuka neno ulilopewa. Changamoto inapoinuka, kumbuka neno ulilopewa this year, kwamba ni mwaka wa kutembea kwenye ushindi. Usihame.
Endelea kutembea kwenye ile ile barabara. Na eneo la kuendelea kutembea kwenye ile barabara ni kuendelea kukiri ushindi hata katikati ya changamoto. Ni kuendelea kukiri wema wa Bwana. Ninaamini nitauona wema wa Bwana katika nchi hii ya Tanzania. Hata kama Tanzania watatutangazia kuna vitu vinaenda kutokea, ninaamini nitauona wema wa Bwana ndani ya nchi ya Tanzania. Ninaamini nitauona wema wa Bwana ndani ya biashara yangu. Ninaamini nitauona wema wa Bwana ndani ya familia yangu. Hata wakikugeuka watu uliowaamini, hata familia yako ikigeuka, wewe endelea kukiri kwamba ninaamini nitauona wema wa Bwana ndani ya familia yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwambie jirani yako kama wewe ni mnyonge this year, hautoboi. Ha. Acha kuwa dhaifu. Wewe ni jasiri. Na Biblia inasema mwenye haki wangu ni jasiri kama simba. Wewe ni simba au unakimbizwa? Biblia inasema waovu kimbizwa hata wasipofuatiwa na mtu. Yaani hakuna kitu kinachokukimbiza, hakuna kitu kinachokuua. Unaanza kusema nakufa jamani, nakufa. Hakuna kitu kinachokuja kukuua wewe. Bwana yuko pamoja na wewe, hata kupungukia wala hata kuacha. Hallelujah. Never forget, be aware. Unapojikuta kwamba adui anajaribu kusahaulisha, dhoruba kiasi gani, chombo kipigwe kiasi gani, maji yatake kujaa. Anasema tujapopita kwenye maji mengi hayatatugarikisha. Tujapopita kwenye miale ya moto, miale ya moto haitatunguza. Maana yake Mungu anataka hata kama unaona chombo kinayumba, bado unalishikilia lile neno lake linalosema mimi mwaka huu ninatembea kwenye ushindi. I'm walking in victory. I'm walking in victory. Tena wakati mwingine unaamka usiku, hakuna prayer point ulionayo. Ni kweli kuna mambo unaona haendi, lakini unaanza kutembea kwenye chumba chako. I'm walking in victory. I'm walking in victory. I'm walking in victory. I'm walking in victory. Mimi ni mshindi, natembea kwenye ushindi, natamka kama mshindi, ninawaza kama mshindi. Alafu unaitazama ile changamoto, unaicheka, unaambia wewe hunijui kama mimi nimeahidiwa kutembea kwenye ushindi. Biblia inasema mpingeni shetani na atafanya nini? Acha hizo mambo bwana za kulialia. Hatumpingi shetani kwa kuelezea ukubwa wa shetani. Tunampinga shetani kwa kuelezea ukuu wa Mungu wetu. Na ukuu wa Mungu wetu uko kwenye neno la Mungu. Anasema ninyi watoto wadogo mwatokana na nani? Nanyi mmewashinda. Kwa sababu gani? Aliyeko ndani yenu ni mkuu kuliko aliyeko ndani ya hii dunia. Hebu rudia tena, aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko changamoto zitakazoinuka mwaka huu. Siogopi changamoto hata uje umebeba mapembe. Mwimbaji anasema mimi ni mshindi ndani yake Yesu, nimepewa kushinda na zaidi ya kushinda. Sisi tumepewa kushinda, sio kushinda tena. Biblia inasema na zaidi, na zaidi, na zaidi. Yaani unashinda pale ambapo watu wanasema this is a year of walking victory. Kweli indeed. Hakikisha unalitendea haki neno huu mwaka. Hakikisha unalitendea haki mwana wa Mungu. Tutakapofika hili Disemba, hatutaki kusikia shuhuda za kidhaifu. Tunataka kusikia yani shuhuda ambazo kila mtu anatetemeka. Why? Ulijua kulikamata ile neno kwa usahihi. Hallelujah. Am I speaking to someone here? Bwana Yesu apewe sana. Ukikutana na dhoruba, kumbuka neno. Pigana. Biblia inasema pigana vita vile vya imani. Niwahi kuwafundisha namna ya kupigana vita, eh? Pigana vita vya imani. Shida mmeshasahau. Shida ndo ilipo, ukumbuki. Nikikuuliza ukumbuki.
Pigana vita vya imani. Namna ya kupigana vita vya imani, mpingeni shetani naye atawakimbia. Huwezi kumpinga shetani kwa kuelezea ukubwa wake. Wewe shetani, unajua unanitesa. Tunaenda, tunatamka. Vita vya imani tunapiganaje? Ni neno la Mungu. Unatamka neno la Mungu. Unatamka ahadi za Mungu. Unatamka, ambia wewe shetani sikia. Unapinga. Unaondoa kila changamoto kama Yesu alivyonyamazisha, alivyokemea upepo. Unakemea kila changamoto, halafu unatamka ukuu wa Mungu, unatamka ushindi, unamwambia mimi ni mshindi, wewe sikia, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, hauwezi kukaa hapa, hauwezi kukaa hapa, hauwezi kukaa hapa, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Tena unawapa hiyo changamoto, unaipa muda, naambia nikiamka kesho, ole wako nikukute. Kuwa jasiri to the maximum, hata shetani anaogopa huo ujasiri wako. Bwana Yesu apewe sana. Hakuna mambo ya kulegea, usilegee. Acha kulegea legea this year. Kama nilegea 2025, vitu vinainuka, unalegea, unalia, hadi unazimia, unainuka, unalala, unasema ni nini depression. Hakuna depression. Mjue Mungu. Depression kule. Bwana Yesu apewe sana. Kimjua Mungu hakuna depression. Kinachotokea ni kwa sababu unasahau. Forget, be aware, don't forget. Pigana vita. Ukiamka unaona biashara yako ni mambo hayaeleweki, usianze kusema mambo magumu jamani. Maana yake neno unalotamka unalipa nguvu ya kuendelea kufanya kazi kwa maisha yako. Na wewe sikia neno la Bwana kwa mamlaka jina la Yesu. Roho ya kushindwa kwenye biashara yangu haipo. Mimi ni mshindi. Alafu sasa unaanza kukiri ushindi. Kama nataka kuelewa namna ya kupigana vita, liko somo YouTube. Tulijifunza siku 3 mfululizo. Bwana Yesu apewe sana. Namna ya kupigana vita ya kiroho na kushinda kwa njia rahisi. Bwana Yesu apewe sana. Nenda kalirudie. Wale mliosahau nenda. Mliosahau nenda. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Nakukumbusha usisahau. Usisahau hata kidogo. Usisahau kwamba wewe ni mshindi. Bwana Yesu apewe sana. Usisahau. Haleluya. Waebrania 4. Waebrania 4. Anasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena una ukali kuliko panga uwao ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na viungo. Yaani hili neno tulilopewa this year lina nguvu ya kugawanya bahari ya Shamu, ya kugawanya changamoto, ya kupiga maadui zako ukijua kulibeba kama upanga. Bwana Yesu apewe sana. Kama upanga, kinywa chako ni upanga. Beba hilo neno, litamke kile hilo neno, mimi ni mshindi, natembea kwenye ushindi. Sio utatembea. Natembea kwa nini? Biblia inasema kwamba tutamshinda. Amesema mmewa tayari ishafanyika kwenye msalaba. Yaani sisi tunaungana na ule ushindi alioachilia nini? Msalabani. Hatuendi kushinda, tulishashinda. Kinachotakiwa sisi ni kutembea kwa nini? Kwenye ushindi. Kwa hiyo neno hili ni upanga, hisia, tembea na usisahau. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na jambo la pili linalofanya watu wasahau ni kuridhika. This is a big challenge kwa Wakristo. Na kuna wengine bado na humu wapo. Yaani unasikia huruma juu ya mtu, lakini Roho Mtakatifu anamwambia muache, kwa sababu akipata tu hela huyu hutamuona tena. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani kuna watu wakipata hela, kuna ule msemo wa duniani hata kutamka madhabahuni ni ngumu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani maskini akipata ni shida. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasahau, lakini kama una mindset ya kitajiri, hivyo vihela ni vidogo sana, huwezi kumwacha Mungu kwa sababu ya vihela vidogo. Lakini kwa nini unamwacha Mungu na msahau Mungu? Ni kwa sababu bado una mindset ya kimaskini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbukumbu la Torati 32:15 anasemaje?
Kumbukumbu la Torati 32:15 anasema hivi, lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, uwanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Baada ya kunenepa akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Baada ya kupata vihela kidogo, baada ya kupata tenda, watu huwa wanasahau. Bwana Yesu apewe sifa sana. Eneo linalofanya watu wasahau, anahisi ni akili zake, anahisi ni yeye, yani kile kitenda, ile hela, yale maisha, anahisi ni yeye. I say, hakuna jambo lolote unaloweza pasipo Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Akili yako ina uwezo. Wangapi wana elimu kama yako na hawana ulivyo navyo? Ni wengi, na wengine wanakuzidi elimu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wangapi wanaomba kuliko wewe na hawana ulivyo navyo? Wapo wengi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wangapi yani wana connection na hawana vitu ulivyo navyo? Kwa usimsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri. Usimsahau. Anasema hivi, maongeo ya ng'ombe zako yatakapoongezeka na fedha zako. Fedha zina kaida ya kuongezeka, na this year nisema eneo la uchumi utaongezeka sana. Fedha zako zitakapoongezeka, usimsahau Bwana Mungu wako ukahisi ni akili yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usimsahau Bwana Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huyu alinenepa, Biblia Yeshua akanenepa, akapata mwili, akamtukana hadi Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unajua unaweza ukasema sijamtukana Mungu, lakini imagine madhabahu imekubariki, alafu unaenda unamtukana mtumishi ambaye Mungu amemtumia. Hujamtukana Mungu? Hujamtukana? Umefanya nini? Usifikiri kwamba Mungu anashuka mwenyewe, anatumia watumishi na yuko ndani ya mtumishi. Sasa kama Mungu alimtumia mtumishi wa Mungu, kuna sehemu ulivuka, alafu unaenda ukamtukana, maana yake wewe umesahau, umemtukana Mungu kama Yehoshua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema hivi, alinenepa akapiga teke. Huyu Mungu afae. I can do it. Unajua kuna watu ukiona njia, ukishaanza kuona mambo yanaenda, unafikiri kwamba kule unakoenda unaweza ukafika salama pasipo yeye. Hauwezi kufika Disemba pasipo kutembea na huyu Mungu aliyeahidi ushindi kwa maisha yako. Utaona ushindi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ukimwacha Mungu utashangaa unafika mwezi wa 9 kila kitu kinaondoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila kitu kinakwama. Unajua kuna kaida watu wameona jisaulisha. Mtu akimwacha Mungu, tulikuwa tunaongea hivi, sio kwamba vitu vinaanza kuporomoka hapo hapo. It takes time. Sasa watu wanasema, mbona mambo yangu yanaenda? Bwana Yesu apewe sifa sana. Yache yaende. Mimi huwa na kawaida kuna mtu ambaye ananiambia, yani jamani, kwa nini nimemwacha Mungu? Naambia mwache, mwache. Mpe muda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni swala la muda. Hakuna mtu ambaye anamwacha Mungu, anampiga teke kile Mungu alichotumia kumba, anamsahau Mungu, halafu akaenda akafika na kwenda salama. Hakuna. Wewe tunaweza ukaona umepata mchumba au sopisi ukasema sio sehemu yangu, hapo sio hanifai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukaolewa, bwana tutakuona kabisa umeolewa tena ndoa nzuri, na utatulingishia Bwana amefanya kwenye status, Bwana ametenda. Halafu ingia kwenye hiyo ndoa, halafu endelea na safari. Mwisho wa siku utakuja kutukumbuka wewe. Usije ukamsahau Mungu wako kwa sababu umepata mume, kwa sababu umepata boyfriend. Kuna watu mnasahau, yani kina shida inayofanya usahau ni kwa sababu kilichokuleta kanisani ni hela, mume, ndoa. Tukianza kusema omba moyo wako mpende Mungu, wewe hauombee Mungu mpende Mungu. John anipende. John sio aliyoko hapa. Bwana ananisikiliza. John anipende, anipende, anipende. Moyo wako huko kwa watu wewe. Toa moto kwenye vitu. Biblia inasema amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Sio mtu tu, amelaniwa aifanyaye pesa kuwa kinga yake. Amelaniwa afanyaye kazi yake kuwa kinga yake. Wewe kinga yako ni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya.
Kama ambavyo duniani unapewaga masharti, naambia ni hata kumiliki tajiri, hakikisha hautembei au haulali kwenye kitanda chako, na anakuwa na timu masharti. Sharti la wewe kuendelea kutembea kutoka utukufu hadi utukufu ni kuendelea kumkamata huyo Kristo kila wakati. Ukiona mambo yameongezeka, ndipo unapata wasiwasi, adui anapanga nini? Unakomaza mahusiano yako na Mungu. Nikwambie, wakati wasemapo kuna amani, ndipo uharibifu wajiapo. Mbona umesahau hilo neno? Wakati wasemapo kuna amani, ndipo uharibifu wajiapo. Tena wataangamia, hawatakuwa na wakuokokea. Ukiona, mimi huwa na kawaida kujifanyia tathmini. Nikiona yani mambo yangu yameenda, kanisani watendakazi hawajasumbua kichwa changu, viongozi wanaenda, yani hamna kitu naona kinanisumbua, yani sijasikia kama vile vitu vinanisumbua. Huwa najiuliza, hivi shetani anapanga nini? Bwana Yesu apewe sana. Shetani anapanga nini? Aise, watu kwenye comfort zone, ukijisahau bomu linalotokeaga. Hey. Usipokuwa makini ndo ukalala. Mambo yanaenda. Unaomba kwa sababu na changamoto. Aise, utakuwa ni mtu wa kuinuka na kuanguka kila siku. Lakini this year hatutaki watu wanaoinuka na kuanguka. Tunataka watu wanaotembea kwenye ushindi. Wakati unaona mambo yako, yule boyfriend wako kila wiki anakutumia 100,000, unaona umeweza sasa maisha. Umeweza, yani mimi kanisani ulikuwa unakuja kutafuta hela au? Bwana Yesu apewe sana. Hata akupe milioni, mkamate Yesu, nenda naye. Bwana Yesu apewe sana. Hata kwenye biashara yako uwe unapata hela kiasi gani, mkamate Yesu, nenda naye. Usije ukajisahau ukapiga teke ukamtukana Mungu aliyekutoa mbali. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Kuna wale ambao wanaambia my baby girl, unaitwa na yule majina matamu sana ndugu yangu. You are the most wonderful girl in this world. Yesu wewe ni mzuri sana, sijawahi kuona mzuri. Naona relax, unasema maisha si ndo nimeyapata sasa. Wewe hiyo ya wonderful girl itakuja kugeuka. Bwana Yesu apewe sana. Mshikilie Bwana kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Wakati unaona unapendwa sana, hakikisha naona unampenda Bwana sana. Hapo ndipo utafurahia. Usije ukasahau, mabomu yatalipuka hapo, utashangaa. Yule wonderful girl atakuona kama mjinga fulani hivi muda si mrefu usipokuwa makini. Bwana Yesu apewe sana. Mpende Bwana Mungu wako, usipige teke. Bwana Yesu apewe sana. Na mojawapo, heshimu hata madhabahu zinazokubariki. Heshimu watumishi wanaokuombea. Heshimu watu wanaokubeba. Heshimu, usisahau. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hosea 13:6. Hosea 13:6, kitabu cha Hosea. Anasema kwamba kwa kadi ya maisha ya malisho yao, kwa kadi ya hivyo ya hiyo walishiba na moyo wao ukatukuka, ndiyo sababu wamenisahau mimi. Usije ukashiba huu mwaka. Ni kweli huu mwaka unatamani mambo mengi yatokee, lakini nataka kukuambia hakuna mzazi ambaye anaweza kaenda kumchukua mtoto wa miaka 5 anamkabidhi gari, nenda hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Moyo wako hama kwenye vitu. Usije ukachelewesha muujiza wako this year. Kwa sababu kuna vitu Mungu hawezi kukupa kwa sababu atakupoteza. Moyo wako usiambatane na watu. Kuna watu ambao hawaji kanisani, hawana sababu, ni kwa sababu wamepata biashara. Na hizo biashara hazitaenda mbali. Rudi kanisani kama unanisikia. Nenda ibadani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani kibiashara kidogo hata mpata laki nne, laki tano, lakini wewe, huo ni roho ya kimaskini sasa. Laki nne, laki ngapi? Hujawahi hata kumiliki hata milioni 100. Basi milioni 100 ni mbali. Milioni 1 kwenye akaunti hujawahi. Halafu unamwacha Bwana ndugu yangu wewe. Milioni 1 hiyo ni hela ya kutokea out wewe. Halafu hujafikia kwenye utajiri wewe wa kukufanya mwache Bwana. Wewe rudi kanisani kama unanisikia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hivyo vihela ni mboga.
Bwana Yesu apewe sana. Hizo hela ni ndogo sana zisikufanye mwache Mungu. Kuna sehemu Mungu anataka kukubariki kwa kadiri. Unajua kadiri ya utajiri wake. Kadiri utajiri wake hauna kipimo. Halafu wewe umepata kamilioni 1, umepata wateja 6, umeweza kulipa kodi, maji ni kodi yenyewe unayolipa ni laki. Bwana Yesu apewe sana. Ni 150,000. Sikusemi kama ndo uwezo wako, ndo ulipo. Mungu, this year I prophesy to you, mpende Bwana wako Mungu wako, atakutoa kiwango hicho kidogo, atakupeleka kiwango kikubwa. Lakini kama ndo kwanza, yani mtu akifikia level za kulipia kodi ya 500,000 anahisi maisha ameyaweza. Pale mimi ndo tajiri. Wewe sio tajiri. Bwana Yesu apewe sana. Matajiri mindset zetu hatujafika bado. Tunamhitaji huyu Yesu. Siku moja tuwe na uwezo wa kulisha kijiji kizima. Tuwe na uwezo wa kujenga vijiji vyetu. Kijiji chako wewe hujafikia hata kuanza kujenga kijiji chako. Yaani uporomoshe magorofa kijiji chako. Yaani mtu amenunua 20 kwa 20 Dar es Salaam, ameshaanza kumwacha Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Are you serious? Tena sehemu yenyewe sasa, ngoja nisizitaje msije mkaumie. Bwana Yesu apewe sana. Haujanunua Mbezi Beach wala Goba au Madale, at least ndio sehemu tunazojua zina gharama. Umetununulia ka kiwanja huko kenyewe laki milioni 1 na 200,000. Umemwacha Mungu ndugu yangu, rudi kanisani. Hata kama upo kanisani, maanisha. Haleluya, hujafika, unamhitaji Yesu. Haleluya. Mwambie jana yako inaingia hiyo. Mwambie nataka nikuone mpaka Disemba huko hapa hapa. Tukihama tuhame na wewe. Bado tunakuhitaji. Hujafika wewe. Mwambie hujafika wewe, usijisahau. Mwambie vizuri, usimwogope. Wengine mnawaogopa. Mwambie hujafika, usijisahau. Ukishiba ndugu yangu usisahau. Kuna watu akiweza kula ka chips tu jamani anamwacha Bwana Yesu wangu. Chips tu. Yaani akishaweza. Yaani kitu it's reality. Ni ukweli, ni uhalisia. Yaani kuna watu akishapata ana uhakika mwezi huu hakosi chakula, ana uhakika kuna laki ngapi kanaingia kwa mwezi. Jumapili I'm busy. Muda wa ibada niko busy. Mimi ninakwambia ukweli Mwenyezi Mungu, hiyo biashara itakufa muda si mrefu. Haina muda. Haina muda. Rudi haraka kabla haijafa. Na nimetamka nikiwa madhabahuni, rudi haraka kabla haijafa. Mrudie Bwana Mungu wako. Bwana Yesu apewe sana. Rudi kanisani, rudi kuomba. Rudi ile kumiminika na muomba Bwana fanya kitu, Bwana fanya kitu. Na unaweza ukachukulia mdhaha. Kuna watu ambao Bwana anaongea nao sahihi, unachukulia mdhaha, lakini ile neno utalikumbuka. Wengine huko kanisani, lakini mradi tu ni desturi na kanuni za kuwepo kila Jumapili, humaanishi. Rudi kwa kumaanisha, moyo wako umaanishe mbele za Mungu. Sijui kaipoteza hiyo biashara yako. Bwana Yesu apewe sana. This year don't forget the year of walking victory. Bwana Yesu apewe sana. Utakapoona maongeo na pesa zinaongezeka, hujawahi kumiliki milioni 1, milioni 2, tetemeka kwanza. Bwana Yesu apewe sana. Unajua ndio wakati wa kumtafuta Bwana unapoona mafanikio sana. Kwa sababu adui na yeye ana mbinu zake anazozitafuta kukupiga. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Na jambo lingine ni kuambatana na watu ambao hawajui kuwa wanatakiwa kutembea kwenye ushindi. Kama Mungu anatupa neno, adui huwa anatutengenezea mazingira ya kuliondoa neno kwenye maisha yetu. Na eneo ambalo anatumia ni kuinua watu. Tena watu wengine unaweza usifikirie kwamba ni watu wa mbali. Anaweza kama hata mama yako. Anaanza kukuongelesha lugha ambayo sio ya mbinguni. Bwana Yesu apewe sana. Na yeye pasipo kujua, kwa sababu unapenda story, huko tu, huko tu unapiga story za lugha ya kidunia na mama yako. Kwepa ukiona mama yako anaongea lugha ya duniani, wewe unasalimiana naye, unamwambia mama nimekumisi, naendelea vizuri, Mungu awabariki. Akianza stori zake za lugha ya dunia, namwambia mama niko busy, subiri kidogo nitakupigia baadaye. Ni hekima tu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Maana kuna mama zetu lugha ya duniani, yani hali ni ngumu mwanangu. Na unasema kweli mama, hali ni ngumu. Hujui kama unabadilishiwa lugha pasipo nini? Pasipo nini? Ukiona mtu anakupigisha stories za mambo ambayo lugha hiyo sio ya mbingu, mkwepe haraka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Marafiki zako, kama una marafiki ambao hawakutii joto, hawakusaidii kuendelea mbele, achana nao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama kuna watu wanaokurudisha nyuma, achana nao. Wakorintho wa kwanza 15 33 anasema msidanganyike. Yaani usije ukadanganyika, mimi naweza nikaa na rafiki huyu, naweza kutembea na, anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Msidanganyike. Aisee, nikwambie hakuna kitu kibaya kama information tunazopokea kwa watu. Nakumbuka kuna mtu alikuwa anaiongelea vibaya sehemu fulani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani unajua na mimi nikabeba, yaani hiyo sehemu haifai kwenda, haifai kwenda. Sasa Roho Mtakatifu siku moja akaniambia, hivi ni lini uliwahi Roho Mtakatifu mwenyewe kukwambia kwamba hii sehemu haifai kwenda? Nikakumbushwa ni kwa sababu nilisikia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unachokisikia kinaujaza moyo, na moyo wako kikutokacho ndicho kiujazazo moyo. Unachokisikia sana ndicho kinachojaza moyo wako. Make sure unakuwa makini na maneno. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuwa makini na aina ya watu unaoambatana nao this year. Imagine unaambatana na watu wanaosema biashara ni ngumu, mambo ni magumu. Wao ni kawaida kusema hizo lugha. Wewe utaenda katikati ya watu kumwanza kusema wewe mimi ni mshindi. Ni wachache sana wenye ujasiri. Watakufanya nini? Watakuambukiza. Ukiona watu wanaojadili mambo ya kushindwa, jitenge. Sio kwamba uwachukie, sio kwamba usalimiane nao, salimiana nao, ongea nao, siwape nafasi ya kusikia yale maneno. Ukiona wanaanza stori zao, endelea na maisha yako, toka hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mazungumzo mabaya huharibu mindset ya mtu. Mazungumzo ya kushindwa huharibu imani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mazungumzo ya kushindwa huharibu imani. Mazungumzo ya kukata tamaa, mazungumzo mabaya huharibu imani. Let me give you an testimony. Mimi kuna wakati fulani ambapo ndo maisha ndo naanza sasa. Mtoto wangu nataka nimewapeleka shule fulani hivi mbaya mbaya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Walivyorudi likizo watoto wamekonda, wawili ndio walikuwa shule. Watoto wamekonda, nikaumia sana. Na by that time sikuwa nimefikia ile level ya kiuchumi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini nikamwambia Mungu, mimi ninaweza. Watoto wangu hawatarudi ile shule. Kwa imani nikachukua hatua, nikamtafuta mtu mmoja nikamwambia niongea na mwalimu wa hiyo shule. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka nihamishie watoto wangu hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Ile shule nikaenda, wakanipa this account. Wakasema yule dada akaenda kadanganya kwamba huyu ni single mother, msaidieni. Nilikataa. I declared I'm not a single mother. Bwana Yesu apewe sifa sana. Imagine umepewa ofa ya kupunguziwa ada. Mimi nilikataa, nikasema hili neno kwenye Mungu wa roho linaweza likatembea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sihitaji punguzo. Alafu sasa ndo ukutana na watu ambao ukutana, mama nakupigia jamani, anasema mama mwanangu, na watoto kweli utaweza kusomesha? Unajua kusomesha ni kazi. Moyoni mwangu sikuwa nakubaliana na yeye, anasema I will never struggle. Ndivyo nilivyokuwa natamka. Sitahangaika kusomesha watoto. Sitahangaika kusomesha watoto. Lile neno mpaka leo. Jana ndo Roho Mtakatifu ananikumbusha kwamba unakumbuka maneno uko na akili. Unakumbuka kwamba hujawahi kustruggle. Sijawahi kustruggle mimi kulipia watoto ada. Lakini watu walioko karibu na mimi, kila mtu alikuwa anaogopa. Itawezekanaje? Inawezekanaje? Lakini mimi walikuwa kitamka nasema sita struggle kusomesha watoto. Yaani ile neno wakitamka sibishani nao. Ila moyoni mwangu natamka. Alafu nikifika pembeni, mimi sitahangaika kusomesha watoto. Sitahangaika, sitahangaika, sitahangaika. Nilikuwa ninakiri kwamba sitahangaika. Nikataa kataa zile ofa ambazo rafiki yangu alienda kudanganya kwamba mimi ni single mother natakiwa nipunguziwe ada kwa sababu nimepeka. Nilikataa ile ofa nikasema I'm not a single mother, sihitaji discount, nitalipa ada kama wengine.
Sijawahi kupungukiwa, na this year Mungu akanipa muujiza wa mtu kulipia watoto miaka 5. Bwana Yesu apewe sana. Unaona Mungu anahitaji, hata kama wengine wanatamka vitu fulani, nenda pembeni wewe, anza kuendelea kukiri ushindi. I say you will see things manifesting. Utaona mambo yakitokea katika damu na nyama. Ulimwengu wa roho ndivyo unavyofanya kazi. Maisha yetu yanaanzia rohoni. Wakati wengine wanatamka biashara ni ngumu, unaenda kazi biashara, hakuna ugumu kwenye biashara yangu. Hakuna ugumu kwenye biashara. Usibishane nao. Nenda pembeni, anza kukiri biashara yangu nitauza. Hakuna ugumu kwenye biashara yangu. Biashara yangu haitakufa. Biashara yangu itaendelea. Biashara yangu itakuwa. Iambie biashara. Yenda kwenye biashara, kaambia sikia neno la Bwana. Mwaka huu ni wa kutembea kwenye ushindi. Wewe biashara yangu nitashuhudia ushindi kwenye biashara yangu, hautapunguka. Ukiwa wateja, wateja wataongezeka. Shika bidhaa, utauzika wewe. Acha kuwa dhaifu. Wao wanasema hali ni ngumu, na wewe hali ni ngumu. Wakati mwingine mnapendanga kutumia hizo lugha ili msiombwe hela. Kwani ukisema huna hela utalazimishwa? Sikupi, nina matumizi nao, unalazimishwa. Acha kutumia hizo lugha kwa sababu unakwepa watu watakuomba hela. Hali ni ngumu bwana. Hizo lugha hata kama unajielezea kwa watu unataka usiwape hela yako, usitumie hizo lugha. Tafuta hekima nzuri ndugu yangu. Kwa sababu wengine mnasema yani mambo ni mabaya, mambo ni magumu. Hujui kama unapanda mbegu. Neno ni mbegu. Neno lolote uwe unamaanisha, nataka kuambia, uwe unatania, uwe humaanishi. Bwana Yesu apewe sana. Lina maana kubwa sana. Hakuna neno ambalo halifanyi kazi kwenye maisha yako. Kila neno unalolitamka ni mbegu. Bwana Yesu apewe sana. Siku moja nipo kwenye nani, tupo hapo nje, mtu mmoja bwana akaongea na watoto akamwambia hivi, vukeni mgongwe. Nikamwambia wewe uko sawa kichwani? Vukeni mgongwe. Gongweni. Yaani unaambia watoto wako wagongwe, wakigongwa hilo neno hujalitamka. Hata kama ulikuwa unatania, usitamke neno lolote kwa matani. Neno lolote ni mbegu. Kumbuka neno ni lango. Maana yako unavyosema hata kama unatania, yani mambo ni magumu, umefungua mlango wa ugumu kwenye maisha yako. Unaweza usione hapo hapo, lakini after a while utaanza kushuhudia. Neno ugumu lisitajwe kinywani mwako. Neno kushindwa lisitajwe kinywani mwako. Neno mambo ni magumu ama hali ni ngumu lisitajwe kinywani mwako. Tafuta hekima ya kuongea na watu. Mwambie nina mambo mengi kwa sasa ya kufanya. Bwana Yesu apewe sana. Hiyo bajeti sina. Sina tosha. Hiyo bajeti sina. Acha kuongea yani ili watu wakuelewe sasa. Yaani wanadamu tunaenenda kama dunia inavyoenenda. Ili watu wanielewe yani jamani, mimi mwenyewe napitia changamoto. Tena wengine unaanza kudanganya, nilipata hasara kwenye biashara yangu, unajitabiria hasara. Bwana Yesu apewe sana. Yaani nilipata hasara. Hujapata hasara ni kwa sababu unamkopa mtu kumpa hela, lakini unasema nilipata hasara. Yaani mama, mambo ni magumu. Acha kumwambia mama yako mambo ni magumu. Mwambie mama, bajeti yangu haiko sawa sasa hivi mpaka baadaye. Bwana Yesu apewe sana. Mwambie rafiki yako, kwa sasa hapana, nina mambo mengi ya kufanya. Baadaye nikishaweka mambo yangu sawa nitakutafuta. Tafuta hekima ambayo hairuhusu mlango wa adui kuingia kufanya uharibifu. Amen. Wangapi mnanielewa mpaka hapo? Are you walking victory? Are you walking victory? Hakikisha unaambatana na watu sahihi. Mithali 13:20. Mithali 13:20. Anasema hivi, enenda pamoja na wenye hekima nao utakuwa na nini? Na anasema bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Enenda pamoja na wenye hekima utakuwa pamoja, utakuwa na wewe na hekima. Yaani imagine Biblia inatuambia hata kama huna hekima ukatembea na watu wenye hekima, automatic unaanza kuwa na hekima na wewe. Maana yake ukiwa na watu ambao wanaongea lugha ya ushindi, maana yake na wewe utaanza kuongea hivyo. Lakini marafiki zako ni kama ni wale wanaoongea lugha ya kushindwa, automatic na wewe utakuwa utashindwa, utajikuta unaendana na lugha yao. Enenda pamoja na wenye hekima na utakuwa mshindi. Ikiwepo na kukaa Na kwenda kanisa ambalo linakuonyesha ushindi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Makanisa yapo mengi, lakini sio kanisa, kila kanisa ni la kwako. Unaenda, niliwahi kwenda kanisa fulani wanahubiri kuhusu aina za majini. What for what? Aina za majini zikusaidia nini? Bwana Yesu apewe sifa sana. Mkastela kana nifundisha, waliambiwa kuna jini linakuja kila Ijumaa saa 6 saa 9 usiku. Saa 9 akawa macho anaogopa kulala, maana anaogopa kufa. Linakuja kuua watu, kutoa kafara. Vya nini hivyo? Kwa nini tukuuze ulimwengu wa giza baada ya kukuza sana ulimwengu wa nuru? Bwana Yesu apewe sifa sana. For what? Vitakusaidia nini? Biblia haijasema tumjue sana shetani. Amesema mjue sana sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapofanya nini? Sio kumjua shetani. Achana na hizo mambo ya unahubiriwa shetani mkubwa sana. Wewe hakuna ukubwa. Shetani ni kama ni mfano. Unajua apostle unasema uhalisia. Uhalisia ni nini? Ni neno la Mungu. Usinidanganye, uhalisia ni nini? Hivi vitu maisha ambayo, yani kuna watu ambao we try experience zetu tuzilete kama uhalisia. Biblia haibadiliki. Hiyo ni experience yako, sio experience ambayo Mungu ameisema. Ni wewe labda kuna sehemu Mungu alikupitisha mwenyewe, lakini acha kuipeleka hiyo experience kwa watu. Acha kupokea experience za watu. Neno la Mungu lije kwa wingi ndani yako. Mjue sana Mungu wewe binafsi. Usipokee experience kutoka kwa watu walioshindwa. Kwa sababu alifanya hiki akashindwa na yeye anataka kuambia lazima ushindwe. Sio lazima, ni yeye, sio mimi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Make sure unakuwa makini. Jamani, sio kila kitu cha kusoma. Unajua kuna wakati, kuna watu fulani, dada mmoja alikuwa ndio mtoto wangu wa kiroho wakati huo sijaanza kanisa. Nikashangaa amepotea, dada alikuwa anatuma samale, yuko vizuri. Alivyopotea akaja kuibuka baada kama miezi 6. Ananitumia message, mama naomba unisamehe, unajua nilipotea. Nikamwambia hamna shida, karibu. Akamwambia unataka nikwambie kwa nini? Nikamwambia niambie. Yaani nikutana na mtumishi huko Facebook. Anatuambia ulikuwa umetangaza maombi ya kuomba toba. Akawa anasema hamna haja ya kuomba toba. Hamna haja ya kunini. Akawa anafundisha vitu vinavyoendana na kweli. Nikaacha kukufuatilia, nikaona unatupotosha, tunajitesa. Kila kitu Yesu aishamaliza, hatutaki kuhangaika kuombaomba sana. Yaani nikaacha hadi nikajikuta nimeacha hadi kwenda kanisani, nimeacha kuomba, mambo yameharibika, kila kitu kilichokuwa lakini kilichosababisha ni alienda kusoma vitu ambavyo havimstahili. Choose wise in this year unaowafuatilia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno moja linaweza kukutoa kwenye mstari. Imagine Biblia inasema kwamba akatununua. Tulishatoka kwenye maagano. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tulishaomba sana juu ya hivyo vitu. Nishafundisha sana juu ya madhabahu. Kwamba wewe kinachokutoa madhabahu kwenye madhabahu za familia sio kwa sababu unaomba sana, ni kumjua Mungu, kujua nafasi ulionao sasa, kujua familia ulioingia sasa, na kujua sifa za hii familia uliopo sasa. Familia ya Kristo ni nini? Hakuna roho za kushindwa. Wewe huku kwenye hii familia ni kama vile mtoto atoke ande labda nchi nyingine ambao wanaongea lugha nyingine, hatakiwi kwenda kuongea Kiswahili. Maana yake kwenye hii familia ya Kristo, madhabahu kule wanakosema kwamba roho ya umaskini, huku hakuna umaskini. Hii familia ongea kuna utajiri. Maana yake lugha yako ikibadilika na ukapata ufahamu, automatic madhabahu hazina nguvu kwenye maisha yako. Lakini unakuta yani madhabahu nimeona kuna kitu kimekaa, na wewe unapokea, unaanza kurudi kule kule wakati ulikuwa huru. Unaanza kuishi kama mfungwa wakati ulikuwa huru. Bwana Yesu apewe sifa sana. Make sure unakuwa makini na mafundisho unayoyasikiliza, mambo unayoyasoma this year, kwa sababu tunaposema kuambatana sio physical tu, hata mitandao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata watu tunaowafuatilia, make sure unakuwa makini sana. Fuatilia mtu ambaye ukimsikia na unaona anakupeleka kwenye ushindi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anakupeleka kwa nini? Haleluya. Wangapi wananielewa hapo? Nenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Haleluya. Mwambie jirani yako, nenda na wenye hekima Nawe utakuwa na hekima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa nini tufanye ili tusisahau? I will say about this, kufanya meditation, kulitafakari neno ulilolipokea mpaka liumbike ndani yako na kulitamka. Kitu kinachofanya watu wengi wasahau ni kwa sababu hawatafakari neno walilopokea. Hawana kawaida ya kufanya meditation. Naposema kufanya meditation ni kuwaza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kuliwaza lile neno, kulifikiri kwa kina, kulifikiria kama ambavyo unavyomfikiria yule boyfriend wako sana kwa kina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama unavyoifikiria biashara yako, unaanza kuitengeneza itakavyokuwa. Hakikisha unakuwa na desturi ya kufikiri juu ya neno. Kwa mfano Jumapili hii unafika nyumbani, unaanza kulifikiria ukiwa kwenye dada, unafikiria tumeambiwa tunatakiwa tusahau. Unaanza kumruhusu Roho Mtakatifu. Huwezi kukumbuka kama una kawaida ya kufikiri kwa kina juu ya neno ulilopokea, kufanya meditation, kulitafakari. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yoshua 1:8 anasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, cha kwanza, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Mungu anamkumbusha Yoshua baada ya Musa kufa, Yoshua anaanza kuogopa, lakini anampa neno, anamwambia usiogope, alafu anamwambia utafakari hili neno mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa katika njia zako. Kulitafakari neno ndiko kunaliumba neno. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaweza usinielewe, lakini naweza nikakupa simple thing, kitu simple wewe unaweza ukafanya. Kwa mfano, umeandika kwenye daftari yako, nenda nyumbani, shika no, kama unavyofanya summary ya shule, anza kurudia, unaandika, unasema leo tumejifunza nini? Bwana Yesu apewe sifa sana. Pasipo kuangalizia hapo, Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaanza leo, maana yake una memorize, unaanza kukumbuka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaanza kuandika personal kile ambacho umekipokea. Leo tumejifunza nini? Leo tumejifunza kusahau kunavyoweza kumfanya. Unaandika, unaandika. Ukisahau kabisa unarudi unasoma, unarudia kile kilichoandikwa. Alafu naomba Roho Mtakatifu nikumbushe, nisaidie. Unashangaa kuna vitu vipya vinaanza kuja tena nje hata ambacho apostle hajafundisha. Unaanza tena kuandika, unaandika. Unaweza kwenda kwa mfumo huo, unarudia somo mmoja mpaka linaumbika ndani yako. Nakwambia maisha yako hawezi kuwa sawa sawa hivyo. I did that. Kuna wakati Roho Mtakatifu alinipa hiyo assignment, kuweka Biblia pembeni, kuacha kusikiliza masomo YouTube, nishike notebook zangu. Nilishangaa kuna vitu na struggle na vimo kwenye notebook yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikaambiwa nianze kurudia yale masomo. Nikachukua notebook mpya, nikaanza kuwa nasoma, yani nasoma, si nishasahau kabisa. Ninasoma, nikimaliza kusoma naenda kwenye notebook yangu mpya, naanza kufanya summary ya kile nilichoelewa, namruhusu Roho Mtakatifu. Nashangaa na mistari mipya inakuja. Ndipo baada ya miezi 4 nilipoambiwa nifungue kanisa, maana nilibadilika sana mindset ndani ya muda mfupi. Yaani mindset yangu ilibadilika kuliko kawaida. Kuwa na hiyo desturi. Huwezi kutafakari kama hivi ninavyokuambia, kukaa sehemu kaanza kutafakari. Basi kuwa na kawaida ya kushika notebook, kurudia kitu, kukiandika upya. Kuna watu hata kuandika huwezi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi kukisoma, rudia, soma, fikiria. Kama ambavyo shuleni tulikuwa tukifundisha na walimu, hatuishii kujifunza tu darasani, tunaenda kurudia yale waliotufundisha, kwa sababu tunajua kuna mitihani. Hili neno lililoachiliwa kwa ajili yako, kesho utalihitaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kesho utahitaji kulitumia.
Kama hujawahi kulirudia utashangaa unapitia kitu kidogo sana, halafu unapapalika wakati lilikuwepo neno la kukusaidia. Nenda rudia yale masomo uliyoandika kwenye notebook yako. Mwaka huu ukawa tofauti kwako. Biblia inasema kwamba anawapenda wanaopenda, wanaomtafuta kwa bidii watafanya nini? Watamuona. Niliwaambia wakati mwingine Mungu anajidhihirika kwenye ile personal relationship na yeye, sio kanisani tu. Wakati unatoka hapa unaenda nyumbani unatenga muda wako nusu saa tu inatosha. Mbona unaweza kutenga masaa mawili kuangalia tamthilia mwana wa Mungu? Mbona unaweza kutenga masaa matatu kupiga stori? Inakushinda nini kuchukua notebook yako nusu saa hata dakika 15 ukarudia kile ulichofundisha ukakiandika upo, ukamruhusu Roho Mtakatifu akakufundisha tena, ukasoma tena, ukapata muda wa kukitafakari. Alafu wakati mwingine unapata hadi prayer point unaomba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jitengenezee hii ratiba this year. This is the year of walking victory. Washindi hawaishi kibabaifu, hawaishi. Lazima uwe na diligent na yani ili uweze kutoa hii nani, lazima uwe mtu mwenye bidii. Kufanikisha huu ushindi ambao Mungu amekupa utembee, bidii lazima ionekane, kwa sababu Biblia inasema kwamba lile neno lililopandwa ndani yako liwezalo kuziokoa roho. Neno lililopandwa ndani linawezaje kupandwa? Sio kwa kunisikiliza tu, kwa kwenda kupata muda binafsi wa kupitia hilo neno na kulisoma na kulirudia. Kama unaandika upya na mruhusu Roho Mtakatifu anakufundisha, yaani kiasi kwamba hata akija mtu mbele yako, hili somo nililofundisha unamfundisha na anaelewa. Lead to the point kwamba unaweza ukamfundisha mtu kitu, ukamwelekeza mtu kitu na akakielewa. Ndiyo maana ya kujua, yani kufika kwenye ile kweli. Kweli, yani uijue kweli ipandwe ndani yako, sio hii kitu cha kanisani tu, ni kupata muda binafsi wewe na Mungu. Am I speaking to someone here? Hallelujah. Yoshua anapewa siri kwamba na neno hili lisiondoke kinywani mwako. Lugha yako haiwezi kubadilika kama neno halijapandwa ndani yako. Kimtokacho mtu ndicho kilichomjaza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno haliwezi kukaa ndani yako kama hujapata muda binafsi wa kulirudia. Nakwambia ukweli, labda kuna magenius. Labda apostle, mimi sio genius. Kwa sababu mimi huwa naweza nikarudia somo hata mara 3. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Na nimemorize nalirudia. Tena nikutana na changamoto afu naona kama vile nashikishiki, nalirudia somo tena. Hata kama ni mara 10. Nalirudia tena nalisikiliza. Au narudia mstari na usoma tena. Narudia na usoma tena, na uandika. Na uandika sehemu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwisho wa siku nashangaa kitu kinaumbika ndani yako. Ukiwa unatembea kwenye daladala, acha kuwaza hela. Acha kuwaza ndoa. Tafakari yaliyo juu. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Kutafuta ufalme wa Mungu sio wewe kuwepo kanisani tu, ni moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Moyo wako tangu asubuhi hadi jioni unatafuta nini? Unawazaga nini? Yaani jifikirie, unawazaga nini? Ni hela, namna kutengeneza hela, namna kutafuta hela, namna utakavyojiweka upendwe. Yaani kuna vitu vingi vya kijingajinga unawaza ambavyo hata vikusaidii kitu. Yaani hakuna muda unapata kutafakari neno la Mungu. Anasema Mtume Paulo, yafikirini yaliyo juu aliko Kristo. Anamwambia Yoshua, tafakari neno hili mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa katika njia zako na kustawi sana. Ukijifunza kutafakari neno na kuhakikisha kwamba linaumbika ndani yako, linaumbika ndani yako, utaona ukifanikiwa katika njia zako na kustawi sana. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Yaani kuna watu ambao naona, yani ulipo kutakiwa kuwepo kwa sababu ya aina ya masomo ambayo yameshatolewa hii madhabahuni ni mengi sana ya kubadilisha maisha yako. Sana. Yaani uhitaji kwenda kuwekea hata mikono. Unahitaji kulisha hiyo nafsi yako mpaka neno liumbike ndani yako. Kama unavyoijua jinsia yako, ifike level ya kujua kwamba wewe ni mshindi. Bwana Yesu apewe sana. Natoleaga huo mfano kwa sababu mtu hawezi kawaida akaja wewe mwanaume, afu mwanamke anamwambia hivi, wewe jamani, ngoja nikajicheki. Utakuwa hauna akili eh? Utamwambia, yani utambishia, si ndio? Mimi wewe umechanganyikiwa.
Anakwambia wewe ni mwanamke, alafu wewe unajijua wewe ni mwanaume. Ngoja utakuwa hauna. Maana yake kuna watu kwa sababu hawajajua ndio maana wana negotiate na shetani. Bwana Yesu apewe sana. Wakutana na mambo ambayo yanaonyesha kwamba sio washindi, wanaanza kukiri, yani mimi. Lakini anayejua lead to the level ya kujua. Imani ni kufika level ya kujua vitu, na mkijua. Biblia inasema na mkijua. Yaani ukifika level ya kujua kwamba wewe ni mshindi, hata ukutane na milima na mabonde, kwa sababu una uhakika na neno limeshaumbika ndani yako, hautaogopa, hautarudi nyuma, hautatikisika. Na hilo neno liliumbika ndani yako sio kitu chepesi, ni namna ya kuchukua hatua na kuwekeza muda. Bwana Yesu apewe sana. Wekeza muda wako katika kulitafakari neno, uhakikishe linaumbika ndani yako. Na swali lingine ambalo Roho Mtakatifu alinifundisha, get time to pray. Unaomba ukiwa na mstari wa Biblia, unaomba, unaomba, unaomba. You pray in tongue, you pray in tongue. Unaomba, unaomba, unaanza kushangaa Roho Mtakatifu wakati unaomba anaendelea kufundisha, anaendelea kufundisha, anaendelea kufundisha. The way of meditation pia. Bwana Yesu apewe sana. Yaani una hili somo, unaenda kuomba kwa ajili ya somo, wakati unaomba unashangaa akili yako ina move inarudi madhabahuni, unaanza kumsikia apostle alivyokuwa anafundisha, alafu unashangaa Roho Mtakatifu anaendelea kufundisha. While you are praying in tongue, unaanza kupokea, unaanza kupokea nafsi yako. Hakikisha unaomba to the extent mpaka neno linaumbika ndani yako. Kwa nini watu wengi wako sehemu ambapo kuna neno zuri la kubadilisha maisha yao lakini haibadiliki? Hawana kawaida kulitafakari neno mpaka liumbike ndani yao na kulitamka. Bwana Yesu apewe sana. Badilika. Wanasema hivi, hauwezi kupata kitu kipya kama hujafanya kitu kipya. This year, hii ikawa ni mbinu yako ya kukua kiroho. Hautakuwa hivyo ukiweka hii, ukiishi hii mbinu. Jamani, natamani unielewe, yani natamani niingie kwenye kichwa chako nielewe. Ukaishi hii mbinu this year ili uweze kutembea kwenye ushindi. Usiishie kanisani wewe mwana wa Mungu, maisha yako hayaishii kanisani tu. Maisha yako ya kiroho yaende hadi kwenye kitanda chako, yaende hadi kwenye ile ofisi. Muda wa kuangalia tamthilia upunguze huo muda, mpe Mungu. Muda wa kulala upunguze, muda wa kuzurura, muda wa kupiga story. Kuna watu unaongea na simu masaa 5 mpaka simu inachemka. Bwana Yesu apewe sana. Simu inachemka, inaisha moto, unamwambia subiria, unaenda unasogeza na kitanda. Kama kitanda hakiko karibu na socket, unasema subiri kidogo dakika 5 nakupigia. Unasogeza na hivyo hauna nguvu, unalisukuma likitanda lisogee karibu na socket ili uendelee kuongea na simu. Masaa 5 6, hamna cha maana kilichoongezeka. Jamani, punguza hizo mambo, tabia zako zibadilike ili uweze kutembea kwenye ushindi in 2026. Am I speaking to someone here? Ninaongea na kanisa. Tunataka kuona watu wakubwa humu, tunataka kuona watu washindi. Mimi nina uhakika 100% ukiishi hili neno maisha yako hayawezi kuwa ya kawaida. Ni kwa sababu haujachukua hatua. Nenda kachukue hatua. Nenda kaishi unayoyafundishwa. Sio kusikia tu, kufanyia kazi. Wananipenda kwa mioyo yao, lakini kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali. Ukiwa kanisani, muonyeshe Mungu unampenda, wekeza muda kwake. Hakuna hasara. Hakuna hasara, bali kuna faida katika kukaa na Yesu. Kukaa na Yesu kunalipa. Kukaa na Yesu kunalipa. Pale ambapo hakuna hata anayekuona, uko katika chumba chako, kukaa na Yesu kunalipa. Kukaa na Yesu kunabadilisha mambo. Nimekaa na Yesu, ninakwambia ninachokijua. Nimeona kunalipa. Nimeona mambo yakibadilika. Nimeona vitu vikifanyika hata bila kutumia nguvu nyingi. Kaa na Yesu katika haya mazingira hata hakuna anayekuona. Tuliwahi kujifunza wakati tunajifunza about prophetic instruction kwamba wale watu ambapo Yesu alipokuwa amefufuka wanatembea naye wakiwa hawamjui, lakini mwishowe wanakuwa interested, wanamkaribisha kwake. Walivyomkaribisha kwake wanashangaa macho yao yanafunguka. Unapoenda na Mungu, unapoenda ukamkaribisha Yesu hata katika maisha yako binafsi, macho yako yanafunguka, neno linakaa ndani yako, maisha yako yanabadilika, kesho yako haiwezi kuogopa. Watu mnaoogopa ni kwa sababu neno halijakaa ndani yako. Ukiona bado kuna hofu juu ya kesho, una hofu juu ya biashara yako kufa kesho, hakikisha unawekeza kwenye neno, hiyo hofu iondoke.
Hofu haimalizwi kwa sababu naomba tu. Hofu inamalizwa kwa sababu namjua aliye mwamba, aliyekuokoa ni Bwana Yesu. Hofu naisha kwa sababu natambua wewe ni mtoto wa Mungu na aliyeko ndani yako ni mshindi. Kwa hiyo umeshinda changamoto zote. Hofu, kujua sio kulielewa tu. Kujua, reach that level, kujua kama unavyojua jinsia yako. Nataka unielewe kwamba jinsia yako hawezi kunegotiate na mtu, utamwangalia mcheke afu endelee na safari. Ndivyo ambavyo changamoto zikiinuka, ukiwa unajua uliyembeba, ukiwa unajua unamtazama hiyo changamoto unaicheka afu unaendelea na safari. Daudi alikuwa anajua aliyembeba. Ndio maana hakumwogopa Goliati. Hallelujah. Hallelujah. Am I speaking to someone here? Kwamba Mungu anataka utembee kwenye ushindi this year. Don't forget, this is the year of walking in victory. Tutatembea kwenye ushindi. Tutazungukwa na ushindi. Tutauona ushindi. Tutautazama ushindi. Tutaushuhudia ushindi. Hautashuhudia ushindi kwa jirani yako tu. Majirani zako watashuhudia ushindi kwako. Hautashuhudia ushindi kwenye biashara za wengine. Wao majirani zako watashuhudia ushindi kwenye biashara yako. Utashuhudia ushindi kwenye kazi yako. Utashuhudia ushindi kwa watoto wako. Watoto wako watafundishwa na Bwana this year. Hakutakuwa na swago yoyote kwa sababu umetambua hili neno kwamba mimi ni mshindi ndani yake Kristo. Ninamwamini yeye, ninamwamini yeye, ninamtambua yeye. Hakuna ninachokitambua, yani kwenye dayale yangu hakuna neno kushindwa. Hallelujah. Hakuna neno kushindwa kwenye dayale yako this year. Kuna neno ushindi. Wewe ni mshindi mwana wa Mungu. Wewe ni mshindi mwana wa Mungu. Na eneo mojawapo la kufanya, simsahau, nasikia nikwambie hiki kitu. Kwenye hivi vitu ambavyo vinafanya watu wasahau kwenye kuridhika, neno la Mungu mojawapo ya kuonesha kwamba haujaridhika na mafanikio na ukamsahau, jifunze kuwa mtoaji. So utoaji wa pesa tu, utoaji wa muda wako, utoaji wa nguvu zako, utoaji wa pesa yako pia. Utoaji ndio unatoa moyo wa mtu kwenye vitu na kuweka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Ibrahimu alipopata yule mtoto, moyo wake ulianza kuhama kwa Mungu na hamia kwa mtoto. Ndio maana Mungu anampa maelekezo amtoe mwanae. Maana yake alikuwa anajaribu kuhamisha moyo kwenye mtoto na uweke kwa Mungu. Jifunze kuwa mtoaji wa muda wako. Usimpe sababu Mungu kwamba niko busy. Toa muda wako kwa Mungu, njoo kanisani, njoo uhudumu kanisani, njoo utumike kanisani. Fanya mambo ya Mungu. Toa muda wako, toa nguvu zako, toa pesa zako. Ndiyo itaufanya moyo wako usimsahau Mungu wakati wa mafanikio. Ukianza kuona unampa sababu Mungu, niko busy, niko busy, umeanza kumsahau Mungu. Na eneo la kukurudisha kwa Mungu, anza kutoa muda kwa Mungu, kuwa mtoaji mzuri. Utaona haujisahau hata katikati ya mafanikio. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Nasikia wimbo ndani yangu. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.